Nafikiri watu wanapaswa kujua watu ambao wametoa hizi taarifa ni kuna shirikisho ambalo linatunza rekodi na historia ambalo ndio limeweka wazi kwamba Tanzania kwenye ligi zile hususan ambazo tunasema ligi bora kwa Afrika iko nafasi ya 4.
Mm. Okay. Eh, ndio. Mm.
Sasa kwenye rankings za CAF hatujaona wakitoka na kusema kwamba tumepanda viwango kama hivyo ambavyo wengi wanazungumza.
Eh. Lakini ili ni shirikisho sawa, na aliyotoa taarifa hii ni afisa habari wa bodi ya ligi ambayo yenyewe inafanya kazi na shirikisho la soka
La kutunza rekodi na historia.
Yeah.
hapa nchini.
Mm.
Ni kweli.
Wanaweza kutudanganya na kutulisha matango pori?
Sijasema kwamba wametudanganya.
Eh, eh, eh.
Yaani ninachojaribu kusema ni kwamba wale ambao tunasema kwamba tumewaamini kwa namna moja ama nyingine CAF kuweka rankings zile za vilabu kwamba labda Algeria namba 1, Misri namba 2, 3 South Africa,
Ndio, eh, ndio, eh, eh. Mm, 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 mm,
Mm.
4 labda Tanzania.
mm.
Wao kwenye ukurasa wao hawajaweka hivyo, yani hawajaqualify kwamba ni tayari.
Ndio, mm, mm.
Lakini shirika ambalo linahusika na utunzaji wa rekodi na historia lenyewe limejiridhisha kutokana labda na kufuatilia kwa namna moja ama nyingine na kuanza kupanga viwango.
Ndio, eh, eh.
Kwa hiyo kwa hapo tukiendelea kwa hivyo ambavyo umeniuliza swali lako, kuna namna ambavyo unaweza ukasema kwamba kuna wakati watu na mimi naweza kusema kwa namna mbili.
Sawa sawa. Mm. Ndio, ndio,
Namna ya kwanza, nadhani watu wengi hawakumuelewa Said nini ambacho alikuwa anazungumza.
ndio.
Yes, kwa sababu Said hakusema kwamba ligi yetu ni dhaifu.
Mm. Ila alisemaje?
Alisema intensity.
Eh.
Yaani anapozungumzia intensity ni ushindani.
Mm. Mm.
Yaani ligi yetu imekosa ule ubora kwenye ushindani.
Mm. Sasa sisi tunataka ushindani gani? Kama Yanga anaweza kucheza na Tabora na akanyukwa tatu kwake Dar es Salaam.
Of course. Yeah. Yaani
Simba anacheza na Coastal anaongoza mabao mawili na Coastal anayachomoa yote.
Mm.
Sawa.
Mm.
Unataka ushindani gani Yasir Masudi, wewe na huyu bwana Saidi?
Yes, kwamba hapo umekuja pazuri sana.
Eh. Mm.
Unajua tunapozungumzia ushindani tunazungumzia consistency, kwamba kuwe na mwendelezo wa kile kitu.
Mm. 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 Mm.
Kisitokee tu leo, kesho akirudi tena.
Eh. Eh.
Kwa mfano, Tabora United si alimfunga Young Africans.
Eh. Eh. Ndio.
Mm.
Tunataka ule mwendelezo kwamba akionyeshe kile alichokianza.
Eh. Kwani wewe hujawahi kuona Simba na Prisons kila wanapokutana ni vita? Hujawahi kuona?
Of course, lakini nani anaibuka kuwa shujaa?
Hujawahi kusikia Simba na Toto wanapokutana ni vita?
Yaani
Hujawahi kusikia?
tunachozungumzia ni kama hivyo. Kwa mfano, Kaizer Chiefs labda na Orlando Pirates.
Eh. Ndio.
Sawa.
Mm.
Kaizer Chiefs na Mamelodi.
Mm.
Umeona kabisa kwamba wakija kukutana kuna namna ambavyo kuna ule ushindani ambao unatokea pale, mtu anaweza akapata matokeo ambayo unajua kabisa ya huyu ameshinda kihalali baada ya vita kubwa ambayo ilikuwa inatokea uwanjani.
Mm. Eh. Mm.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo wakiondoa mambo mengi tukaacha tucheze mpira na kusema kwamba kila mmoja ashindane akiwa uwanjani kwa asilimia kadhaa, nafikiri ule ubora ambao unazungumziwa ndio unapatikana pale.
Mm.
Kwa hiyo unaenda kucheza labda na Dodoma Jiji, let's say yuko nyumbani kwake, lakini muda wote amepaki basi kwamba yani hakuleti, yani kuna testi ambayo unatamani kuipata haipati kutoka kwake, lakini unaenda kucheza labda na CS Sfaxien ambaye labda kwao haongozi ligi, yupo kwenye nafasi za mid table katikati, lakini akija kwenye mchezo wa kimataifa na wewe, kuna namna hata ukishinda kwanza unasema oh, yeah, pale kweli nimeshinda, lakini kuna namna ambavyo kuna testi ambazo nimetestiwa nyingi kwenye maeneo tofauti na nimejiona kwamba niko bora kutokana na kile ambacho wamenitest.
Mm. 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 Ndio. Mm. Ndio. Eh.
Kwa hiyo nafikiri kwenye engo ya kwanza mimi nitazungumzia hapo kwamba kile ambacho hakuzungumza kwa ubaya, lakini pia timing ambayo alichagua yeye ndio ambayo imemhukumu wakati
Mm. Na ndo tunaona acha imhukumu na inaendelea kumhukumu kwa ripoti kama hizi.
yeah. Lakini unapokuja kwenye swala la pili hauwezi kusema moja kwa moja kwamba ligi yetu ni dhaifu, kwa sababu kila siku imekuwa inaendelea kuwa bora kwenye nyakati tofauti.
Yeah. Mm.
Utaangalia pia hata wachezaji wengi kutoka mataifa mbalimbali wanatamani kuja kucheza kwenye ligi yetu. Kwa sababu gani?
Mm.
Wanaona kabisa kuna vitu vingi ambavyo vinapatikana kwenye ligi yetu. Kwanza huo ubora ambao tunazungumzia, lakini pia baadhi ya miundombinu ya viwanja inawavutia kwa namna moja ama nyingine, lakini pia maisha ya Tanzania vile ambavyo wanavihitaji wanavipata kwa wakati, kwa sababu Watanzania pia ni wakarimu.
Mm.
Pale ambako wanachezea timu yao, kuna namna moja unapofanya kitu cha msingi, wamekuwa ni watu ambao Wanakusupport na wanaweza kuishi nayo, na ndio maana utaona hata akina Fiston Mayele wameondoka Tanzania, lakini muda mwingi, muda wa mapumziko unakuta hapo Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu wanapenda kuishi maisha ambayo Tanzania wamewazoesha, ni maisha ambayo ya kifahari sana, kwa sababu mtu anapotoka taifa jingine akija hapa, kuna namna yale mapokezi na vile ambavyo anakuwa anapata care inamfanya aendelee kulipenda hili taifa. Kwa hiyo ndio maana hata ushangae kuona hata wachezaji wengine wakiwa wanatamani kuendelea kupata hata uraia wa hapa, kwa sababu kwanza amani, furaha, upendo ambao wanakuwa wanaupata, mahitaji ya msingi ambayo wanakuwa wanapata kwenye vilabu vyao wanapata kwa wakati. Kwa hiyo kuna namna hivi vitu vyote ukivijumuisha, unaona kabisa kwamba tunapata timu ambayo tunaweza tukapata taifa ambalo kila mmoja anatamani kuishi. Kwa hiyo tunajivunia taifa letu kutokana na mengi ambayo yameendelea. Kwa hiyo for me nafikiri kwa upande wa hichi ambacho alikizungumza Said, kwa upande mwingine ukikaa eneo nyingine unaweza kusema kwamba hivi vitu ambavyo vinaendelea kutokea sasa ndio vitu ambavyo vinaanza kufunga kauli yake kwamba kile ambacho alikizungumza kwa namna moja ama nyingine kinaonekana hakina mvuto, kwa sababu takwimu zina favor sana kile kitu ambacho anakiponda yeye kuliko kile ambacho yeye amekiona kwa wakati huu.
Ndio.